Chako cha muujiza. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Kazi yenu ni njema na ni ya baraka sana. Leo ni siku ya Bwana ya mwisho kabla ya Pasaka, siku ya mitende. Neno kuu linalotuongoza, shangilieni Bwana anakuja. Shangilieni Bwana anakuja. Katika kitabu cha Injili ya Marko, neno la kalenda mwaka wa kanisa kwa mujibu wa kalenda zetu za Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, Marko mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Kitabu cha Marko ule mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Injili ya Marko mtakatifu mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Nami ninawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili. Nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtamuona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado. Mfungueni kamleteni. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana ana haja naye. Bwana ana haja naye. Semeni, Bwana ana haja naye. Na mara atamrudisha tena hapa. Wakaenda zao, wakamuona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakamwambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Wakamwambia kama Yesu alivyowaagiza, nao wakawaruhusu. Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi walioyakata mashambani. Na watu walipotangulia na wale waliofuata wakapaaza sauti, Hosana ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Umebarikiwa na ufalme ujao wa baba yetu Daudi. Hosana juu mbinguni. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, pokea sifa na utukufu na heshima. Uhimidiwe kwa ajili ya watoto wako walioko hapa, mamia kwa maelfu ya watu wengi wanaoabudu nasi online na kwa njia ya redio. Saa imefika na sasa ipo, ujitwalie utukufu na ulitukuze jina lako. Baba, upende kusema na kanisa lako waziwazi, useme nasi wala usinyamaze. Useme nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu, na uweza wako wa kimbingu na nguvu yako ya ajabu ikapate kutufunika. Pokea sifa na utukufu na heshima. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako, e Bwana. Baba yangu mpenzi, ninakusihi kama uishivyo na roho yako ikaavyo daima, utufunike na nguvu yako ya kimbingu katika ibada hii, na useme na kanisa lako. Ninazifunga roho zote za mpinga Kristo na roho za bumbuazi na wazimu na ujinga na uzito wa kila namna, na unyamaze kimya kwa damu ya Yesu. Sema nasi sasa na milele, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Wapendwa, leo ni sikukuu ya mitende, ni siku ya Bwana ya mwisho au Jumapili ya mwisho kabla ya Pasaka, ni siku ya mitende. Nimefurahi kuona jinsi ambavyo tumepata nafasi ya kuabudu, kushangilia na kufurahi siku hii ambayo Yesu anaingia Yerusalemu kwa shangwe. Neno ambalo nimesoma ni neno lililopangwa na kanisa katika siku hii ya leo katika mwaka wa kanisa. Na ni Yesu anapoingia Jerusalem kwa shangwe. Shangilieni, Bwana anakuja. Ni habari za punda ambazo nimesoma katika mistari hii 10. Kila mwaka majira kama haya na Jumapili kama ya leo tunazungumza habari hizi za punda wa kijiji cha mbali ambaye wanafunzi walienda kumchukua na Yesu aliagiza aende akafunguliwe aletwe. Tumeangalia mambo kadha wa kadha katika Jumapili ya mwaka jana majira kama haya tuliangalia juu ya theolojia ya punda wa kijiji cha mbali na falsafa yake. Punda wa kijiji cha mbali na falsafa yake. Na tunayo mambo mengi kimsingi ya kitheolojia katika teksti hii ambayo tumesoma au katika andiko hili. Lakini tunayo mambo machache ambayo tutapenda kujifunza siku hii ya leo. Na kichwa chetu cha mahubiri ambayo pia ninahitimisha semina ya mafungo ya Kwaresma leo. Kesho ataendelea katika ibada ya Morning Glory mwalimu mwingine, mwalimu Engineer Goodluck Mushi. Lakini hapa tuna kichwa chetu kinachotuongoza, Bwana ana haja nawe. Bwana ana haja nawe. Hilo ndio neno kuu ambalo tunaliangalia pale Yesu alipowaambia wanafunzi, mtu akiwauliza, kwa sababu watu wana maneno mengi na watu wanauliza visivyowahusu. Na Yesu alijua watu wapo wana maswali kibao ya kujiuliza. Sasa Yesu akasema, akawaambia wanafunzi, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mkimkuta mwanapunda mfungueni. Kwa vile watu wana kiherehere, lazima watawauliza, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Ninyi mtawaambia Bwana ana haja naye. Bwana ana haja naye. Na nilipokuwa katika maombi, ndipo Bwana akanituma kufundisha kichwa hiki na kuhubiri, Bwana ana haja nawe. The Lord needs you. Mungu ana haja nawe. Mungu ana haja nawe. Mabibi na mabwana, katika theolojia ya neno hili ambalo tumelisoma juu ya punda wa kijijini kuingia mjini Jerusalem. Mjini Jerusalem kulikuwa kuna punda, tena punda waliostaarabika. Jerusalem kulikuwa kuna punda, hata Bethania pia kulikuwa kuna punda, hata Bethfage palikuwa pana punda. Lakini Yesu aliamuru achukuliwe punda, tena mwanapunda kutoka kijiji cha mbali. Kulikuwa na punda wenye uzoefu, waliozoea, wenye experience, ambao walikuwepo pia Jerusalem na Bethania na Bethfage. Lakini Yesu aliamuru achukuliwe punda wa kijiji cha mbali. Na mimi sitaki nizungumze juu ya falsafa hii ya punda wa kijiji cha mbali, lakini nataka niangalie falsafa ya kitheolojia juu ya neno hili ambalo Yesu alisema Bwana ana haja nawe. Na mimi nataka nikutie moyo wewe uliyepo katika ibada hii, haijalishi ni mazingira gani ambayo unakutana nayo katika mazingira ya kwako, kila mmoja kwa namna yake, lakini ili mradi umekuja siku hii ya mitende na siku hii ya Bwana, na unaisikia sauti hii mahali popote pale ulipo, ukihubiriwa na mhubiri aliyechoka, aliyehubiri mfululizo kwa siku nyingi, hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Haleluya. Nimehubiri kirefu sana na muda mwingi sana mfululizo, lakini nazungumza juu ya Bwana ana haja nawe. Bwana ana haja nawe. No matter mazingira yapi ambayo unapitia, haijalishi una maisha gani magumu, haijalishi umekatishwa tamaa kiasi gani, haijalishi una madeni yasiyosomeka na yanayosomeka, haijalishi unajiona umeshachelewa kupata kazi, umeshachelewa kuoa au kuolewa, haijalishi unaonekana katika familia yenu hamna kiwango cha punda wa Jerusalem wala hamna kiwango cha punda wa Bethania, Haijalishi namna ambavyo watu wamekusema, watu wamekusengenya, haijalishi namna ambavyo madaktari wamekupa matokeo ya ugonjwa ulio katika mwili wako, haijalishi namna ambavyo kwa sasa umepoteza marafiki wengi kwa vile ya mahali ambako unapitia, walikudanganya tu tuko pamoja, tuko pamoja, lakini yalivyokupata ya kukupata wamekuacha. Haijalishi hata ndoa na familia, haijalishi nyumba uliyoamkia asubuhi ya leo umekosa amani kiasi gani, au umelala usiku bila kupata usingizi na unaishi maisha ya namna gani. Nina habari njema zinazoondoa habari mbaya katika maisha yako, ya kwamba Bwana ana haja nawe. Wako wapi watu wanaosema amina hapa? Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Bwana ana haja nawe. Haijalishi umechelewa kiasi gani, Bwana ana haja nawe. Haleluya! Yesu akasema, mfungueni kamleteni. Mfungueni kamleteni. Na Yesu na wale wanafunzi wakaenda wakamfungua wakamleta. Na ni maombi yangu ya kwamba Mungu akusaidie katika sikukuu hii ya mitende upate kufunguliwa na kutumika. Mungu akupe kufunguliwa na kutumika. Si kufunguliwa peke yake. Wapo watu waliofunguliwa, wamefunguliwa kiroho, wamefunguliwa kiuchumi, wamefunguliwa kifedha, wamefunguliwa kwenye influence, wana kibali lakini hawatumiki. Mungu akupe neema ya kufunguliwa na kutumika. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, Mungu akufungue na akutumie. Manake wengi mmefunguliwa lakini hamtaki kutumika. That's the problem we have in the church. Kama kanisa na Wakristo wangekubali kutumika kwa namna ambavyo Mungu amewafungua au amewabariki katika maisha yao, wakakubali kutumika, kanisa leo lisingekuwa hata linapita mahali pagumu kwa namna yoyote ile. Na kazi za kanisa za kufikia misioni zingekuwa zinafanyika, lakini watu walio wengi wamefunguliwa lakini hawatumiki. That's the problem we have. Hiyo ndio shida tulionayo. Mungu akupe neema kwanza ufunguke kifikra, ufunguke katika kimtazamo, mindset yako ibadilishwe, ufunguliwe na uweze kutumika sawasawa na neno la Mungu. Bwana ana haja nawe, haijalishi mahali ambako unapitia au mahali ambako upo. Sasa kuna watu ambao ninaposema Bwana ana haja nawe, akiangalia mahali ambako anapita, akiangalia mambo ambayo ameyasubiri kwa muda mrefu na hayajatokea katika maisha yake, ni kama vile anataka kukata tamaa. Na mimi nataka nikuambie, hata hapo unakopitia bado Bwana ana haja na wewe. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii na kuhakikishia Bwana ana haja nawe. Kuna wengine sasa hamwezi kuomba wala tukisifu wala tukiabudu, wewe unalalamika tu, Mungu ameniacha kwa muda mrefu, nimeomba, nimeenda kwenye maombi, nimefanya mafungo, nimetoa na sadaka za fungu la 10, lakini sijamuona Mungu kwa kihivyo kama ambavyo nilitarajia. Na kwa haraka sana unafikiri kwamba Mungu amekuacha. Na hata kabla sijahubiri siku hii ya leo, acha nikuambie tu, Mungu kwa neema yake akupatanishe tena na madhabahu. Kuna watu ambao wameshakasirika mpaka wamefarakana na Mungu wao. Yaani wana mafarakano ndani, wamekata tamaa kulingana na mahali ambako unapita, na umekuwa na maswali ya kuuliza, why me? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Ungetaka nani? Mabibi na mabwana, siku hii ya leo ya mitende, tunapozungumza juu ya Bwana ana haja nawe, tunayo mambo machache hapa ya kuangalia kimsingi ambayo Mungu anapenda tujifunze na tuelewe na tujue ya kwamba kuna mahali ambako Mungu anatupeleka katika maisha yetu. Hebu inua mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Hayo makofi hayatoshi, pigie tena Bwana makofi mengi ya shangwe na ya vigelegele. Haleluya! Biblia inasema juu ya Ibrahim na Sara, ambaye Bwana alikuwa na haja nao. Ibrahim na Sara walikuwa ni tasa.
Biblia inasema walikaa kwa umri wa miaka mingi. Wakati Isaka anakuja kuzaliwa, Ibrahimu anaenda miaka 90, anaenda miaka 100. Ndio wakati ambao anapata mtoto ambaye Mungu alimwahidi, na Sara akiwa mkongwe na akiwa mtu mzima kabisa. Lakini Biblia ninayosoma inaniambia Mungu alikuwa na haja na Ibrahimu, na haja ya Mungu na Ibrahimu ni kuzaa taifa. Oh my God, oh my God. Mungu alikuwa na haja na Sara, na haja ya Sara ya Mungu ni kuzaa taifa. Sara awe mama wa taifa la Israeli, Ibrahimu awe baba wa taifa la Israeli. Lakini wanaenda mpaka miaka 90 wakiwa tasa. Sara anaona uwezo wa mayai na ukomavu wa mayai katika tumbo la uzazi kwa desturi ya wanawake kibiolojia umeisha, umekoma, lakini Bwana bado ana haja naye. Oh, how about you? How about you? Umepandisha kibiashara chako, umepata hasara tu ya tenga moja la nyanya, umeshasusa kuja kanisani. Upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Nataka nikuhakikishie kwa neno la Bwana, huyo Ibrahimu na Sara walizaa mtoto na huyo mtoto akazaa taifa. Nataka nikuambie, haijalishi umepita kwenye kipindi cha utasa wa kiasi gani, mambo mengi hayazalishwi, umetengeneza kila njia na umepita kwenye utasa. Ikiwa Ibrahimu alizaa taifa, ikiwa Sara alizaa taifa, Bwana ana haja nawe na wewe utazaa taifa. Oh my God, oh my God. Nataka nikuambie, imani yako itazaa, tumaini lako litazaa, faraja yako itazaa, na sadaka yako itazaa. Hautakufa katika aibu. Wanaosubiri aibu yako, badala ya kuona aibu yako wataiona fahari yako. Bwana ana haja nawe. Mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hayo makofi hayatoshi, piga tena Yesu asikie. Haleluya! Hebu punga mkono pamoja na mimi. Ayayayaya. Alafu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie Bwana ana haja nawe. Hata kama amekasirika, najua ana madeni, hata hawezi kutabasamu sawa sawa, lakini mwambie Bwana ana haja naye. Haijalishi ni mara ngapi haendi, amejaribu kufanya mambo hayaendi. Ninatangaza ikiwa Sara na Ibrahim, from bitter to better, haitaishia kwao tu, na kwako ukapokee from bitter to better. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Watu wa from bitter to better wangepunga mikono. Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa from bitter, from bitter. He is the God. He is the Lord from bitter to better. Mungu anakuhitaji na Mungu anakutafuta. Yeye ni Mungu. Ni Mungu aliyemwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Oh my God. Sasa unajua unaweza kupitia kwenye mauchungu, kwenye hiyo bitterness, kwenye huo uchungu mkubwa, na ukafika mahali ukakata tamaa. My dear friend, the Lord needs you. Bwana ana haja nawe. Kuna watu hapa wanasubiria mchongo. Yaani wanasubiria mchongo hauji. Haujasubiria mchongo peke yako. Walisubiriaga wengi mchongo. Ibrahim alizaa mtoto anaitwa Isaka. Isaka akazaa mtoto anaitwa Yakobo. Yakobo akaenda kwa mjomba wake anaitwa Laban. Wakaenda kufanya kwenye mambo ya agriculture, kilimo na agrobusiness. Na wakiwa pale kwenye kampuni ya ufugaji, Yakobo alitapeliwa miaka 14. Alikuwa na mchongo wa kwanza, alikuwa anausubiria kwa miaka 7. Nyie mnasubiria mchongo wa wiki moja, alafu umekata tamaa. Kuna michongo, mwambie jirani yako kuna mchongo ulishasubiriwa. Manake tuache mambo ya utani jamani. Yaani unasubiria mchongo wa dakika 5 sijui hauoni, mara umeshatuma SMS jamani bado lile jambo na kuna ngoma zilisubiria mchongo. Kwanza alisubiria mchongo wa miaka 7. Mchongo mwenyewe wa mtoto mzuri. Mke anaitwa Raheli.
Kila siku yuko porini, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Yakobo nini? Nasubiria mchongo. Nani? Mtoto mzuri hivi, Raheli. Sasa Biblia inasema anafukuza ng'ombe huko porini, anafanya kazi kwa kujituma, anasubiria mchongo. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita, mwaka wa saba, anasubiria mchongo. Ukikutana na Yakobo, hivi mshahara wako bei gani? Ah, kuna mchongo nasubiria. Nini mtoto? Ila kuna wanaume wanajua kupenda, tukubaliane jamani. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Kuna wanaume wengine wanaojua kupenda, tukifika huko mbinguni tuwape wakae mbele. Makabila mengine sisi tutakuja huko nyuma. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Hallelujah. Yeah. Biblia inasema miaka 7 baadaye mchongo haukujibu. Baada ya kusubiria kwa kiasi hicho, siku ya ndoa ilikuwa inafanyika usiku. Wakachukua dada yake anaitwa Lea, wakamweka Lea pale badala ya Raheli. Asubuhi kulipokucha, Yakobo alipojishtukia asubuhi, ameamka, amerevuka, hangover imemtoka, kuangalia. Naonaga dogo kila siku ukiamka. Mwenyewe uko chumbani kwako ukiamka tu. Unajaribu kuangalia kama macho yanaona au yamefumba. Angalia huyu ni nani huyu? Alafu Raheli sasa, nani Lea kwa makusudi akamwambia I love you so much. Yeah. Akatimua mbio mpaka kwa baba mkwe. Break ya kwanza, hodi, kwa nini imenifanyia namna? Anambia huku kwetu, mila ya huku kwetu, mdogo haolewagi kabla ya mkubwa. Kwa hiyo tumekupa Lea. Lakini Yakobo hakumtaka Lea, mchongo. Lakini Bwana ana haja naye. Ana haja na Lea, ana haja na Raheli. Oh my God, oh my God, oh my God. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa? Alafu Biblia inasema ya kwamba Yakobo akarudi tena akamuuliza Laban, hasa kwa mchongo huu? Anambia kama unamtaka tena Raheli, bado haujavunjika moyo, hauja give up, hautaki kuleft. Kama unataka kubaki, basi miaka mingine 7 inakuwa 14 unasubiria mchongo. Ninyi si mnanitapeli hapa, mnapenda. Nyinyi mnapenda gani jamani? Nyinyi vijana wa sasa hivi mnapendwa, mnalelewa. Vijana wa siku hizi bwana. Kuna vijana walioandikwa kwenye Biblia, ninyi. Oi. Biblia inasema Yakobo akasubiri tena kwa miaka mingine 7, ikawa 14, ndipo akampata Raheli, mama yake Yusufu na Benjamin. Yule Raheli akazaa watoto wawili tu, maana Mungu aliona namna ambavyo Yakobo anampenda na ampendi Lea, kwa kuwa Bwana ana haja na Lea, pamoja na kwamba alikuwa na sura ambayo ilipinda kidogo kwa Yakobo. Bwana akaamua kumfungua Lea tumbo, akampa watoto 10, na Raheli akamfunga tumbo kwa muda mrefu, alafu akampa watoto wawili. Na kitu cha ajabu pia, Raheli akiwa njiani wakati wanatoka kwa Laban, Raheli akaenda akachukua vinyago vya baba yake. Kwa dhambi ile Raheli akafa akiwa anajifungua mtoto wa mwisho huyo Benjamin, lakini Lea akabaki. Nataka kuzungumza nini hapa? Nataka niseme Yakobo ambaye alizaliwa Ili aweze kuzaa watoto 12. Maisha yake alikuwa ni maisha ya miaka 14 ya mateso. Lakini Biblia inasema alipofunguliwa alitumika, akapata kitu kinachoitwa financial freedom na economic freedom. Ng'ombe za marakaraka na madoadoa na punda na mbuzi na kondoo, na Bwana akampa utajiri mwingi. Miaka 6 alifanya kazi iliyokuwa inazalisha. Bwana ana haja nao. Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawatangazia ninyi ambao mmesubiri promise nyingi na hazijatimia. Ikiwa Mungu alimbariki Yakobo, atakubariki na wewe tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana ana haja nawe. Kuna watu ambao kimsingi hata katika ibada hii moyo wako umenyong'onyea, unajiuliza maswali yasiyokuwa na majibu. Unasema nitaenda wapi? Nitafanya nini katika maisha haya ambayo ninaishi? Nimefanya kazi miaka 14, ninawekeza kwenye biashara miaka 5, miaka 3, ninawekeza kila kitu kinachoenda hapo kinamezwa. Ngoja nikwambie kwa neno la Bwana ya kwamba kupanda ambako umepanda na investment ambayo umeweka, watu hawajui ya kwamba kuna wakati wa kuinvest katika maisha, katika nature life, katika sheria ya kawaida ya asili kuna wakati wa investment. Na mara nyingi watu wengi ambao wapo kwenye industry ya uzalishaji au kwenye biashara au hivyo wanakata tamaa sana kwenye hichi kipindi cha muda mfupi ambacho ni cha kuinvest. Kila idea, kila wazo ambalo unalo, kuna vitu ambavyo wakati mwingine haviwezi kutokea exactly. Dunia imejawa na changamoto nyingi. Huyu alikuwa anahangaika kupata mke anayempenda miaka 14, lakini baadaye Mungu alimbariki si tu kwamba na mke, alimbariki na watoto 12 wanaume, alimbariki na vitu vingi vya thamani. Biblia inasema Yakobo alivyoondoka nyumbani kwa Laban, aliondoka akiwa na financial freedom, uhuru wa kiuchumi na wa kifedha wa hali ya juu. Alikuwa na matuo mawili, na tuo moja lilikuwa wachungaji wanaochunga tuo moja. Ukisikia tuo moja kibiblia, kitheolojia, kwenye Exegesis wanasema watu waliokuwa wanachunga hilo kundi moja ni watu 600. Alikuwa na wafanyakazi wa kuangalia tuo moja watu 600, na tuo la pili watu 600. Alikuwa ameajiri watu 1200. Lakini huo uwezo wa kuajiri watu 1200 aliupata ndani ya miaka 6 peke yake. Mfungueni, kamleteni, Bwana ana haja naye. Ninakuombea Mungu afungue na njia zako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mahali ambako umekaa kwa muda mrefu, kwenye kijiji ambacho umekaa kwa muda mrefu, mahali ambako ulifungiwa kifikra, mawazo yako yalifungwa, akili yako ilifungwa, maisha yako yalifungwa. Huyo Mungu ninayehubiri leo sikukuu ya mitende, huyo punda aliyefunguliwa na maisha yako yapate kufunguliwa. Wako wapi watu wachache hapa wanaosema Bwana na afungue maisha yangu, halafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe? Haleluya! Na mimi nimezungumza hapa, hebu niwekee lile bango la kuhitimisha semina yetu, from bitter to better. Nataka nikwambie Yakobo alitembea kwenye taji ya miiba miaka 14, from bitter to better. Baada ya hapo maisha yake yalibadilishwa. Kwenye miiba, utapeli wa kutapeliwa Raheli kwa miaka 14, kuishi kwenye nyumba ya Labani kwa mateso, kuishi katika shida na dhiki na adha. Lakini kwa sababu sheria ya asili haitaishia kwenye miiba peke yake, itaenda mpaka kwenye taji ya dhahabu. Huyo Yakobo akabadilishwa kutoka katika kuwa mtumwa mwajiriwa mtu mmoja kwa miaka 14, baadaye baada ya miaka 6 akaajiri watu 1200. Ni maombi yangu ya kwamba mahali ambako umefanya kwa muda mrefu na haujaona faida, baada ya Kwaresima ya mwaka huu na katika sikukuu hii ya mitende uanze kuona faida. Wako wapi watu wachache hapa ambao wanasema Jehova unisaidie maisha yangu nione tofauti kwa jina la Yesu? Na mimi nakutakia baraka za Yakobo, from bitter to better in the name of Jesus, from bitter to better. Leo ni siku ya mitende, ni siku ambayo punda anaingia Jerusalem.
Acha nikwambia kwamba mahali ambako kiroho chako hakikufika, maisha yako ya kiroho hayakufika, maisha ya maombi na sifa, acha Mungu akupandishe mpaka uzione kuta za Jerusalem, na wote wanaoamini pamoja nami waseme amina. Mabibi na mabwana, nafasi haitoshi ni hubiri juu ya Yusufu alipouzwa Misri. Naam, aliondoka kwenda Misri. Wale Wayahudi, wale Waarabu walimbeba kama mtumwa wa kawaida. Walikuwa ni mabingwa wa kubeba watu waliouzwa kama watumwa, wakaenda kuwatumikisha. Akaenda nyumbani kwa Potifa akiwa ameuzwa, ndugu zake wakamvua nguo, akatembea akiwa uchi, lakini Bwana ana haja naye. Oh my God. Oh my God, oh my God, oh my God. Kama unaweza kumpigia Bwana makofi, piga anayeeleweka. Bwana ana haja naye. Ameenda uchi Misri, Bwana ana haja naye. Ameenda nyumbani kwa Potifa, Bwana ana haja naye. Ameenda nyumbani kwa Potifa, mke wa Potifa amemletea kesi ya ubakaji, Bwana ana haja naye. Ametupwa gerezani kwa kesi ya kusingiziwa, Bwana ana haja naye. Amekaa gerezani miaka 3, Bwana ana haja naye. Akamsaidia mmoja akatoka, akamwambia unikumbuke utakapokuwa mbele za Farao, akamsahau miaka 3. Kuna watu wengine hapa wanasema nilimsaidiaga fulani lakini amenisahau. Amenisahau haraka. Watu wanasahaugi. Ukiwa kwenye position wanakuambia tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Ukiwa una hali nzuri ya kifedha, tuko pamoja. Ukipata matatizo, hawana mpango na wewe. Hawajawahi kuwa pamoja na wewe hata siku hii. Watu ni waongo, Biblia imeandika. Akamsahau miaka 3. Lakini Mungu alikuwa na haja naye. Ukiangalia hayo mazingira ambayo Yusufu alipitia, na hapo pana haja naye. Oh my God, oh my God, oh my God. Na mimi nataka nikuambie mpendwa, haijalishi mahali ambako umepita au unapitia sasa, nimetumwa siku hii ya mitende kukuambia Bwana ana haja nawe. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Biblia inasema Yusufu akaenda gerezani. Na katika kitabu cha Mwanzo Biblia inasema Mungu akawa pamoja na Yusufu mle gerezani. Akawa pamoja naye. Walinzi wa magereza, askari magereza wanaingia, wanamshika Yusufu, wanamweka korokoroni, wanamweka sero, wanamweka kwenye chumba chake pale. Bwana yuko pamoja naye. Yuko naye. Yuko naye. Na kuna watu wengi wanang'ang'ana wakiona wamepata matatizo wanasema Mungu ameniacha. Nataka nikwambie hakuna wakati ambao Mungu anakuwa karibu na mtu kama wakati wa mateso na matatizo. Biblia inasema nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. Na Mungu wetu, Bwana Mungu wetu ni msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo Biblia inasema huyo Yusufu akakaa huko gerezani pamoja na Mungu. Wanakula ugali wa maharage pamoja na Mungu. Wanalala kwenye viroba vyenye kunguni pamoja na Mungu. Mungu akawa pamoja naye. Kwa nini? Ana haja naye. Biblia inasema muda si muda Mungu alimuinua huyo Yusufu kwa sababu ya neno lile lile la Kwaresma ya mwaka huu, from bitter, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, from bitter to better. Akamuondoa pale kwenye kirago, akaenda na chini alipoitwa, watu walimpeleka Yusufu na askari magereza walimpeleka. Na Potifa alikuwa mkuu wa majeshi ya Misri wakati ule. Na mama Potifa, wakati Yusufu ameitwa mbele za Farao, alienda mbele za Farao akiwa ametoka magereza. Pengine aliacha na jukumu la kupasua kuni, au ilikuwa ni zamu yake ya kupika ugali wa magereza. Lakini alipoondoka mbele za gereza na milango ya magereza, kwa sababu ya nguvu ya neno lile lile, from bitter to better. Mahali ambako umepitia pagumu hautarudia mlango huo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Mungu ameapa na mbingu zimeapa. Bwana ana haja na wewe. Magereza wanasubiri, maaskari wa magereza wamempeleka, wafungwa wa rais wanapelekwa kwa ulinzi maalum. Amefika mbele kwa ulinzi maalum. Najua kuna wafungwa wengine Wanaletwa mahakamani na karaninga. Kuna ambao wanakuja lazima wanafagiliwa njia, utafikiri wametoka Umoja wa Mataifa. Kwa nini? Ni wafungwa maalum wenye kesi maalum hatarishi, na lazima walindwe kwa namna tofauti. Na Yusufu kesi yake ilikuwa hatarishi kwa sababu alifungwa penye wafungwa wa mfalme hatarishi, ulinzi maalum, kwa sababu ya kesi ya kujaribu kumbaka mke wa kusingiziwa kesi ya ubakaji kwa mke wa Potifa. Kwa hiyo alipelekwa na ulinzi maalum. Alipofika ndipo Farao akasema, tupate wapi tena mtu kama huyu? Taji ya miiba iliondoka mbele zao wakiwa wanaona, akavalishwa crown. Farao akachukua pete yake akamvalisha, akachukua vazi lake akamvalisha, akaambia watu wote wapige magoti mbele yake. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya. Jinsi Bwana atakavyobadilisha taabu yangu mimi sijui, lakini kwamba ataibadilisha ninajua, tena ni kwa hakika. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Jinsi Mungu atakavyobadilisha pia taabu yako mimi sijui, lakini kwamba ataibadilisha ninajua, tena ni hakika. Na mimi ninatangaza kutoka kwenye madhabahu hii, from bitter to better. Na huyo Yusufu akavuliwa vazi la aibu na akavalishwa vazi la kifalme na akavaa crown mbele ya Farao. Ni maombi yangu katika Kwaresma hii, umetembea na miiba na machozi na msongo wa mawazo na umekata tamaa kwa muda mrefu, huyo Mungu aliyetendea watu katika Biblia acha kutendee na wewe. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa wanaosema amina? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Haleluya! Bwana ana haja nawe. Kile nimetumwa nizungumze na wewe uliyekata tamaa, nimetumwa kwa neno la Mungu kukuambia Bwana ana haja nawe. Sema amina. Sema tena amina. Haleluya. Wakati mwingine wale ambao Mungu ana haja nao, mazingira yao yanaweza yakawa mazingira ya utata, na ukajiuliza, Mungu, kwa nini umechagua njia hii? Kwa nini haikuwa ni njia nyingine? Huyu Yusufu angeweza kupita njia nyingine, kwa nini amepita njia hii? Bwana ana haja naye. Mabibi na mabwana, nafasi haitoshi, ningehubiri habari za Esther ambaye aliondoka kama mfungwa, mtumwa, binti wa Kiyahudi, baba na mama wamefariki, ni yatima, na akabebwa na mjomba wake alikuwa anaitwa Mordekai, na wakaondoka kutoka huko Yerusalemu mpaka wakaenda Babeli, wakaenda wakakaa huko. Hamani akaleta fitina kubwa ya Wayahudi wote kuuawa, lakini Biblia inasema wakati Wayahudi wanauawa, Esther ndiye aliyekuwa malkia. Bwana ana haja naye. Baba na mama wamekufa, bado Bwana ana haja naye. Amebakia kuwa yatima, bado Bwana ana haja naye. Anachukuliwa mateka, bado Bwana ana haja naye. Mjomba wake Mordekai ni mlinzi wa getini, night support, bado Bwana ana haja naye. Wanakunywa uji wa malimao, bado Bwana ana haja naye. Wamekata tamaa, hawana maisha, Bwana ana haja naye. Anakwenda kutafutwa malkia na mjomba wake anamwambia usiende kupaka wanja wala kujipamba, nenda hivyo hivyo kimaliasili maliasili. Na akaenda hivyo natural, na alipofika akapata kibali. Bado Bwana, bila wanja, bila sijui lipstick, eye stick na meno stick and then and therefore. Lakini alipofika mbele za mfalme akapata kibali, kwa kuwa Bwana ana haja naye. Mimi nataka nikwambie wapendwa mabibi na mabwana mlioko hapa, wala usihangaike kutafuta maposition kwa jinsi ya nyama na damu na kupigana, utageuka kuwa mchawi. Bwana ana haja nawe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh, sijui kama kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa wanaosema Bwana ana haja nami, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya! Bwana ana haja nawe. Huyo yatima Mungu alikuwa ana haja naye, akawa malkia na from bitter. Oh, hata kama mmekata tamaa kiasi hicho, sio kwa sauti hiyo jamani. Madeni wapi? Vikoba. Hebu nikusogelee karibu. Una madeni wapi pako unajibu baby to better. Wakuoredho. Hanga wakusuzie. Yaani wamekushika vibaya mno. Hebu nikusogelee. Mimi ni mchungaji wako tu. Hebu nikutazame usoni. Yaani una matatizo makubwa kiasi gani umechoka kiasi hicho? Ni nini kimekufuru?
Nini kimekuvuruga kiasi hicho cha kukata tamaa, cha kunyong'onyea, cha kuona bora liende? Hivi kweli? Nataka nikuambie Bwana ana haja nao. Oh, ehe, Bwana ana haja nao. Bwana ana haja nawe. Bwana ana haja nawe. Bwana ana haja nawe. Alafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Pigie tena Yesu asikie. Haleluya! Hebu punga mkono pamoja na mimi. Nataka nikwambie asili iko pale pale na sheria ya asili iko pale pale. From bitter to better. Yule aliyekuwa anakunywa uji wa malimao, aliyekuwa hana baba wala mama, aliyekuwa hafai, ndiye aliyevalishwa taji ya umalkia, akawa malkia juu ya uso wa nchi, na watu wote wakasujudia, na akawaokoa Wayahudi waliokuwa wanauawa kwa fitina ya Hamani. Bwana ana haja nawe, na Mungu akupe crown ya heshima. Washindi wangesema amina. Hebu niwekee tena hilo bango, from bitter to better. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie from bitter to better. Mabibi na mabwana, nimehubiri hapa baada ya likizo ya siku 60, na ninataka niseme kwa muda wote ambao nimehubiri, Mungu alisema na mimi juu ya ujumbe nikiwa kwenye maombi, na Mungu akaniambia juu ya Kwaresma. Na mimi nataka nikuambie leo ninahitimisha. Sitaki niondoke kwenye madhabahu hii nikuache na mateso na huzuni na laana na msiba na kukata tamaa. Wala sitaki hilo neno likaishia bure. Hilo neno ni la kwako. Wako wapi wanaosema ni la kwangu hapa? Ningetaka kuwaona akina Esther wako wapi hapa? Wako wapi akina Esther? Wako wapi akina Ibrahimu na Sara waliokuwa wanatembea? Acha Bwana akuvalishe na taji ya dhahabu. Ninatangaza habari njema zinazoondoa habari mbaya katika maisha yako. Iandikwe hivi leo, from bitter to better. Wako wapi washindi hapa ambao wanasema amina pamoja na mimi? Ni hawa wanaoweza kumshangilia Jehova, ni hawa wanaoweza kumpigia Bwana wa mabwana na makofi ya shangwe na vigelegele. Hiyo biashara yako ninatangaza from bitter to better. Maisha ya familia yako from bitter to better. Mipango yako yote from bitter to better. Hali yako ya kiroho ya maombi from bitter. Pigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Jesus. Hata kama familia yenu kuna mambo ambayo yalikuwa ya waue, wewe ni Esther. Uwe mwanaume uwe mwanamke, nataka nikutangaze katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho, wowote ambao mnanisikiliza hapa, hata kama kuna vikao vya mizimu na vikao vya wachawi walishamaliza habari ya hiyo familia yako, wewe uliyesikia sauti hii leo kwenye mitende, wewe ni Esther kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na wale walioandikiwa kufa hawatakufa. Wako wapi watu wanaosema watu wa nyumbani kwangu hawatakufa? Kiroho chao hakitakufa, hali yao ya kiuchumi haitakufa, hali yao ya kifedha haitakufa, maisha yao ya kawaida hayatakufa. Sema amina, alafu piga makofi. Pigie tena Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya, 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 kanisa la Bwana. Yesu akasema mfungueni, mleteni. Oh my God, oh my God, oh my God. That is the order from above. Hiyo ni amri na sheria na tamko la kimbingu ya kwamba mfungueni, mleteni. Hata watu wakiuliza, semeni mimi nina haja naye. Watu wanaulizaga tu yanayowahusu na yasiyowahusu. Hawaachagi kuuliza. Watu wana maswali mengi mno, mengi sana, mengi. Na kila mtu ana vitu vyake anavyoweza kuzungumza sana. Lakini neno moja nalolifahamu, hata watu wanaouliza uliza, Yesu Kristo amesema neno moja tu takalowajibu, Bwana ana haja. Unajua, kama kuna vitu ambavyo utafanya duniani na watu wasiulize, utakuwa umefanya vitu vya kawaida sana hapa duniani.
Yaani kama ukifanya vitu vya kawaida sana, nobody will ask kwa sababu wana majibu. Lakini ukifanya jambo gumu, mambo magumu ambayo wenyewe hawaelewi au hawajui, lazima watauliza. Na ukiona watu wanauliza uliza kwa habari ya maisha yako, ujue umewatia adabu. Twende taratibu. Ukiwa na umri mdogo na ukafanikiwa kufanya mambo mazuri ya kiroho, kwa mfano mwimbaji na umri mdogo, umeingia studio, umetoa, Mungu amekubariki, umerudi tena studio, umetoa jingine, umetoa hivyo, umeenda, umeprogress, watu watauliza nani yuko nyuma yake? Lazima uulize. Anapata wapi hizo hela za kuingia studio na anapata wapi? Hivi anapoimba watu wote wanabarikiwa namna hii, hicho kibali amepata wapi? Wengine waliookoka watasema utukufu kwa Bwana. Wachache matapeli wanaouliza uliza maswali, sikia Freemason. Hakuna kitu ambacho unakifanya cha kimungu ambaye ni order from above kinachokutoa from bitter to better, watu wasiulize. Umekuja na gari umeipaki pale nje, kwanza marafiki zako wanakuuliza ya kwako. Hao ni marafiki zako ambao wamekufikia, watakuuliza ya kwako. Alafu wakifika kwenye kwaya, wewe umeshamjibu huyu mwanakwaya wa sauti ya pili na wewe unabeba sauti ya kwanza ya kwamba ni ya kwangu. Atawaambia wa sauti ya nne, ana gari nje, mmeiona? Roho ya bajaji na pikipiki na bodaboda imemtoka, mna habari? Roho imemchomoka ya bodaboda. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Alafu kwaya sauti zote nne wanauliza kapata wapi? Hapo sasa kila mmoja ana jambo lake. Ukitoka nijie inbox. Yaani mwingine anasema hapa, sitaki mambo ya kusutwa na utu uzima huu. Aka nijie inbox. Kusutwa siwezi mwenzangu. Na heshima zangu. Mkitaka kujua, ukimwendea inbox hana chochote. Ni brain yake tu. Lakini still baadaye atatumia MB, atatumia muda kupiga simu inbox. Haya shoga, ulisema kidogo ile jambo bado la niuma mimi. Nataka kujua. Ndio maisha ya watu. Haya mnacheka kwa sababu mnayajua. Mngekuwa hamyajui msingecheka. Hebu nieleze gari ile umeiona? Mimi tulivyotoka kwenye kwaya nimeenda kuiona kabisa. Kweli gari ya maana kweli. Lakini yule dada anafanya kazi zile tunamjua. Anakofanya kazi, mshahara wake, umri wake, si mnauona jamani? Hivi nini? Fulani. Kwani hujui? Mbona mchepuko wa nani? Shoga, nipe mji. Na mimi naishia hapo, au mnipe mji. Ninawapenda mnavyocheka, mnajua mnaongeza siku eti. Hebu punga mkono wako alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya! Nisaidie kuwatikisa watu, waambie watu watauliza. Na mimi nakuombea kwenye maisha haya. Oi, oi wa mdumi. Sintaondoka kwenye usharika huu nikuache kama ulivyo. Lazima uhakikishe unawapa watu maswali. Wako hapo watu wanaonielewa hapa, wanaosema lazima watumie nafasi kuuliza maswali. Wako hapo watu hapa wanaosema lazima wajiulize maswali. Kafanyaje? Kafanyaje? Kaenda wapi? Katoka wapi? Lazima tuwasumbue watu. Wako hapo watu wanaosema tuko hapa, lazima tulete usumbufu. Wako wapi washindi hapa wanaosema punda wa kijiji cha mbali lazima watu waulize?
Kwa habari ya maisha yako waulize. Umeendaendaje hapa waulize. Figa yako imekuwa kwaje waulize. Umevaavaje waulize. Wako hapo watu wanaonielewa hapa. Lazima tuachie maswali. Vijijini kwako waulizane. Mashangazi zako waulizane. Marafiki zako. Pigia Jehova vigelegele vya shangwe. Piga Yesu asikie. Haleluya. Kwa mara ya kwanza Mwalongo tunatangaza ndoa kwa mara ya kwanza. Ndoa ya fulani bin fulani itafungwa Washington DC. Kanisa zima hawaangalii tangazo linalofuata. Wapi? Wapi? Wanani? Anakaaga hapa, anasomaga hapa, alimaliza asoma hapa shule ya Salima Kikwete. Wako wapi watu ambao? Haleluya! Woo! Pigia Jehova vigelegele vya shangwe. Lazima watu. Mchungaji Kimaro, nina harambee. Sijui najenga hosteli, si nanunua kiwanja. Amekuja mkaka wa kawaida kabisa, kasimama hapa. Jamani, wale wa milioni moja moja katokeza. Mchungaji, kiwanja unanunua bei gani? Au milioni 300. Basi mchungaji, kwa namna ambavyo umehubiri hapa kwa muda mrefu na nimebarikiwa hapa. Tangu umepangwa hapa ni miaka 5, nilikuwa chuo kikuu mwaka wa kwanza. Nimeenda na wewe mpaka sasa nimeajiriwa na Mungu amenisaidia kwenye maisha yangu mengine. Milioni ngapi umesema? 300 baba, 300 baba, 300 baba. Basi mimi na familia yangu na marafiki zangu wachache milioni 100. Alafu nasikia kanisa zima huyo mtoto wa nani? Unamjua? Ah, mimi simjui. Niache wewe ujuage mama. Nitamuona mama fulani, mama fulani anajuaga mambo ya hapa ndani. Hapa Kijitonyama, muulize fulani ndiye anajua vizuri. Hey, milioni 100. Anafanya kazi ngapi? Anafanya kazi wapi? World Bank. Hey, lini alienda huko? Alifanya ameenda upande wa pili. Ngoja nikuambie, lazima tuatie adabu. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa hapa? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Lazima uwe maswali. Imba kiwango cha kuwa maswali, hubiri kiwango cha kuwa maswali, imba kiwango cha kuwa maswali, fanya kazi kiwango cha kuwa maswali, uwe na kibali kiwango cha kuwa na maswali. Wako wapi watu wanaosema amina hapa? Pigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Bwana ana haja. Yes. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa? Yeah. Hata ukivaa, vaa nguo kama unakwenda kwenye interview. Hebu vaa kama mchungaji Kimaro ni mchungaji wako basi jamani, eti mara moja moja hata kwa mwaka. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Yaani vaa, alafu unapofika hapa yule aliyekwenda kutoa sadaka wanani? Anatokea wapi? Jumuiya ya Amani. Hebu punga mkono pamoja na mimi hapa. Hallelujah. Yaani at least ishi maisha ambayo lazima watu waulize maswali. Hebu mwambie jirani yako, ishi maisha ambayo lazima watu waulize maswali. Yaani pale kijijini, yani Yesu wangu, waulize. Punda anaondolewa, watu wote na Yesu alijua watu kwa hili la punda kufunguliwa, akamwacha mama yake. Punda anakuja anapita juu ya nguo, lazima watu waulize tu. Na Mungu amejibu na maswali ya wale watu. Bwana ana haja. Wakikuuliza umejenga jengaje na kuomba kwenye hiyo status yako, piga picha ya hiyo nyumba weka pale kwenye status, alafu andika tu mahubiri ya leo, Bwana ana haja nami, mwelewe. Wapo wapi washindi hapa wanaoelewa hapa, wanaosema Bwana ana haja nami? Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Yaani kama ni mhubiri, kama ni ninyi mliovaa majoho hapa, nikikukabidhi microphone uhubiri mpaka watu waseme hivi huyu mwinjilisti ni wa usharika gani? Hivi huyu mchungaji ni wa KKKT? Ndio.
Hivi kuna watu wanaoelewa sawa sawa hapa? Lazima wako hapo watu wanaosema hapa, ndiyo, imekuwaje? Bwana ana haja. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Ninawaombea vijana wachache hapa, hata siku moja dunia isimame kimya. Asubuhi wana maswali, saa 6 wana maswali, jioni wana maswali, wanalala wanaamka nayo homework, asubuhi wanaamka tena wanaambia hivi ilikuwaje, ilikuwaje? Ilikuwaje? Hey, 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 hey. Bado Bwana ana haja nawe. Wako hapo watu wanaoelewa hapa, wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Piga Yesu asikie. Watu wana maswali mengi. Ukiwa wa kawaida utabaki wa kawaida. Lakini nakuomba tafadhali, na ninakuomba kwenye Kwaresma hii, punda wa kijiji cha mbali, ninakuombea upako wa kijijini kwenu. I have that anointing from this altar. Nataka nikuachilie upako wa kijijini kwenu kule punda alikotokea. Acha mabasi na magari na bodaboda na waenda kwa miguu wapite pale kwenu, lakini pawe na tofauti kiasi kwamba mtu mmoja apite angalie kule kwa sababu hivi hapa kwa nani? Kwa nini? Ameona kuna umeme, kijiji kizima hakina umeme. Ameona kuna garden, wala sio nyumba, maua. Mpaka mtu anapita anasema, kwenye ile nyumba yenye maua mazuri kwa nani? Yaani unaishi maisha ambayo nobody will ask. Hakuna mtu yote anayeuliza kitu. Umekaa tu hivyo wa kawaida, haiwezi kutokea. Ninakuombea, ninakuombea Mungu afanye kitu si cha ajabu, lakini kitu ambacho kitakubebesha heshima kiwango cha watu wengine kuuliza maswali. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa? Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Haleluya. Ninaomba usimame kwa miguu yako mahali ulipo. Punda apite juu ya nguo. Punda ambaye hajawahi hata kutembea.